Asubuhi. Ya bao letu la asubuhi siku ya leo, msikilizaji, ni kwamba tunazungumzia masuala ambayo wakati wote yanajitokeza katika hatua fulani, na ninakuletea aina 6 za mabosi wakorofi na jinsi ya kukabiliana nao. Kuna mabosi ambao wako wakorofi sana. Mimi nimebahatika kufanya kazi na mabosi tofauti kwenye maeneo tofauti, kwenye vituo tofauti vya wanahabari. Ninaweza kueleza kwamba nimekutana na mabosi wengine nikawa wazazi wakarimu, wanazungumza vizuri, na nimekutana na mabosi wengine ambao ni kiburi sana. Na hata sio hivyo, unapatana labda na mtu ambaye labda amewekwa pale ni kama supervisor wako, anakaa ni mtu ambaye huwezi kumuelewa, na hii ilinipatia nafasi ya kuweza kuandika makala haya na kuweza kuyaweka rasmi kwa sababu ya kukumbana na mabosi tofauti. Hili ni bao la asubuhi. Watafuatilia kila kitu. Kuna mabosi ambao watafuatilia kila kitu, waweze kujua kwenye akili yao, lazima wafuatilie kila kitu. Akikaa hivi analala, akiamuka na amuka, kama ni kusikiza redio atafuatilia, hata kama ulikohoa tu kidogo kwenye microphone atataka kujua mbona umefanya hivyo, na atakupigia simu, mbona umecheza wimbo fulani, mbona umekata huo wimbo, mbona, na kadhalika na kadhalika. Hawa ni mabosi mimi nimekumbana na wao, na mimi najua kuna mabosi ambao umekumbana nao ambao hawezi kuachia nafasi ukafanya vitu alafu baadaye wakakurekebisha kwa njia ya heshima fulani kwamba ungefanya hivi na vile na vile. Nimekumbana na mabosi wa namna hii wanaofuatilia kila kitu, every detail, na utaandika ripoti katika kila hatua ambayo unachukua kuandaa vipindi. Utaandika ripoti kabla ya kwenda hewani, utampelekea hiyo ripoti apitie, utaandika ripoti baada ya kutoka hewani. Ni vitu ambavyo nimekumbana na mabosi wa namna hii, na kwa njia moja ilikuwa ni baraka kwa sababu walinifunza kuelewa kazi inavyofanywa wanapofuatilia. Yani ilikuwa ni baraka, walinisaidia sana kuweza kujifunza na kuongeza jitihada za kuweza kuelewa mbali na kuweza kugraduate kwenye taaluma yangu ya wanahabari. Walinisaidia sana kusharpen my tool ili nikaweza kujisimamia. Kitu cha pili, wanaoamini katika mawazo yao tu. Hao mabosi wako usiwapuuzilie mbali. Wanaamini kwenye mawazo yao, na wanapokuja na mawazo yao wewe yafanyie kazi, kwa sababu wao ndio wamebeba pale, ndio vision bearer, wamebeba. Wewe amini tu kwa mawazo yake vile anavyotaka, fanya kazi. Ya, wewe umeenda pale kufanya kazi alafu baadaye ulipwe, uondoke. Fanya kazi, fuatilia maono yao kwa sababu wao ndio vision bearer. Kitu cha tatu, wanakuchukia bila kujua sababu. Mimi nimekumbana na mabosi ama supervisor ambaye anakuchukia tu. Ya, leo hii wakisema wanataka kufuta mtu, wewe ndio unakaa kwenye list. Hata kama wewe ni permanent. Nilikuwa kwenye kazi ambayo nilikuwa very permanent na ninajua hapa ndo nitaenda retire hapa. Ya, kazi ilikuwa inanipatia maendeleo yangu, nafanya, naweza chukua mkopo hapa pale kufanya loan zangu, na kuchukua mkopo kwenye benki na kufanya mambo yangu. Maisha yalikuwa London, maisha yanasonga. Lakini wakati ambapo list inatolewa ya kwamba tunapunguza watu kwa sababu ya corona imefika mjini, sasa tunapunguza watu, wale ambao wako kwenye vibarua ama wako kwenye contract ambao wanafaa waanze na wao, wengine walibaki kwa sababu ya uhusiano na ukuruba waliokuwa wako nao kwenye pale ndani. Lakini mimi niliwekwa kwenye list ya kuondoka na nikasema mbele kuzuri, tunatembea tukisonga, safari bado. Na wao mabosi wako watakuchukia bila sababu, na wewe utakuwa unafanya kazi kwa ukamilifu, hauna hujaingia kwenye ile black book wamekuandika kokote, baki tu watakuchukia tu kwa sababu yao binafsi, na labda wamenusa mbele, wanajua kwamba wewe unaenda kuwa mtu mkubwa, kuna nyota yako inang'aa, wanataka kuidimini, kuizima hiyo nyota, wanazima, na unabaki unashukuru ukiondoka. Wanne ni wanaoogopa uwezo wako. Hawa mabosi huwa wanaogopa sana uwezo wako. Ile ability ambayo Mungu ameweka ndani yako, hiyo ability inawanyima usingizi kila siku. Wanaogopa sana uwezo wako. Ya? Wanaokupelekesha. Kuna mabosi ambao hata leo hii nazungumza wanapelekesha watu. Mtu hajafanya makosa lakini akimwangalia tu hivi kwa jicho anaanza kumpelekesha. Ya, mtu anaishi kwenye uoga, atapataje pesa ya kulipa nyumba, chakula, familia yake, watoto, mke wake na kadhalika. Na kuna wake ambao wasipoona pesa au sasa ndio unasikia tantrum zao zinashoot, wanakuwa wana kiburi, wanakuwa na wanalete wanakosi kila hapo kwenye nyumba kwa sababu wanajua ile pipe ya pesa ni kama imeanza kukatika. Ya, na inatokana na kwenye ofisi. Unapata mtu amepelekeshwa kwenye ofisi, akirudi nyumbani anahitaji apokelewe kwa taadhima kubwa na heshima, anapokelewa na vitisho na kuna majibizano na matusi na magombano, hadi mtu anashindwa kwani kunaenda. Ya, ni kwa sababu fulusi imepungua, fulusi haipo. Ya, dalili za fulusi zinaonekana hazipo. Ya, kitu cha sita ni kwamba wanaoamini katika mawazo yao tu. Hao mabosi wako Mtu anaamini kwenye mawazo yake, anafikiria kwamba yeye anaamini kwenye mawazo yake. Kuna watu watakudictate hata vile utakavyovaa ukiwa kwenye ofisi zao. Watakwambia utavaa hivi. Ya wewe umeona umevaa vizuri, unakwambia hapana, hapa hatuvaangi suti. Unataka kunishinda? Wewe kuja hapo umevaa vibaya vibaya. Ya mwingine atasema bwana usikuja hapo umevaa vibaya vibaya. Wewe unataka kuniaibisha. So kuna vitu huwezi elewa. Lakini katika siku ya leo kwenye Bao la Asubuhi, wacha nikazungumzia wanaoogopa uwezo wako. Aina ya hawa mabosi ambao huwa wamejaa hofu kubwa, wako na hofu kubwa sana ya kupoteza nafasi zao. Insecure bosses, wako very insecure. Anaona kazi yake utamnyang'anya nafasi. Utamnyang'anya nafasi. Yaani anaona kwamba wewe utamnyang'anya nafasi yake. Na kwa sababu hiyo kila aliyeko chini yao ambaye anaonekana ni tishio kwa nafasi yao, wataanza kumpiga vita kwa nguvu sana. Wewe kazi, kwa sababu anaona wewe ni kuna software ndani yako, software fulani ya kusonga mbele, atakuzima mapema. Mara nyingi sana mabosi wa namna hii utakuta uwezo wao ni mdogo kuliko nafasi walionaye. Yaani ndio wako very insecure, uwezo wao ni mdogo sana. Mara nyingi unakuta wamepata nafasi hizo kwa mbinu fulani ya ukora ukora hivi, ujanja ujanja, ndio wakapata nafasi. They cannot deliver. Sasa yeye haezi tamani uweze kuwa pale because wewe una uwezo, atakuchuja mapema. Kujuana ama walipata kazi kwa sababu ya kujuana ama kupiga majungu wale ambao walikuwepo kabla yao. Walikuwa wanawapiga majungu. Majungu ni kuweza kuwafitini, kutumia mbinu zote zile, wakafutwa kazi, ndiye akabaki pale. So ukiwa umeingia kwenye kampuni ambayo mtu alikuwa anapiga watu majungu akifutwa, anahakikisha fulani amefutwa, alafu yeye anaendelea kubaki. Sasa kule kubaki anakuwa na seniority hadi anabaki anasema kwamba fulani ndiye ako na experience hapa. Mtu akikuja tu akiwa mwenye ana uwezo fulani, atampiga majungu, majungu aondoke, aondoke. Wakati wowote ule ukiona wewe unaanza kuonesha uwezo mkubwa ambao unahatarisha nafasi yao, wataanza kukusanyia visa. Watakusanya kisa hapa pale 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 ili uweze kutolewa katika hilo eneo mara moja, na kukupiga vita ambavyo inaweza hata kukuondoa kazini. Ya, watakupiga vita wako. Kwa ufupi ni kuwa mabosi hawa huwa wanachukia sana watu ambao wenye uwezo mkubwa, na wanapenda kukaa na watu ambao wana uwezo mdogo tu. Mtu mwenye ako na uwezo mdogo ndiye anakuwa karibu yake. Mtu mwenye ako na uwezo mkubwa hawezi karibia karibu na huyo, na atampiga vita hadi afutwe kazi ama afukuzwe kazi. Kila wakati watakuwa wanafanya bidii ya kufanya usionekane na wengine na uwezo wako usijulikane kabisa. Wakati fulani nilikuwa nafanya kazi maeneo fulani. Sasa mzungu akawa amefika akasema, bwana, na jina langu lilikuwa la utani la Babu Wawa kwenye microphone wakati huo. Jina langu lilikuwa lile Babu Wawa. Sasa mzungu akawa anazunguka na watu wanazunguka na kadhalika na kadhalika katika maeneo tofauti. Watu wakawa wanasema tunataka Babu Wawa. Badala mueleze Babu Wawa tumemwacha studioni, anasema bana, they are saying babu, baboon, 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 baboon. Ameshabadilisha ule, badala ya kusema wanasema wanataka Babu Wawa kwa sababu nilikuwa maarufu na watu wananipenda, lakini they are saying baboon, baboon. They are saying Babu Wawa. Who is Babu Wawa? They are saying baboon, baboon. Sasa hayo mambo yakanifikia waliokuwa wamesafiri katika shughuli hiyo ambayo ilikuwa ni kazi ya nje ya studio, wakanielezea. Mimi nilibaki nimemshukuru Bwana. Nikazini nikaambia Mungu asante kwa sababu hata wale ambao hawanifahamu kama wanaweza nishabikia, hiyo ni hiyo shukrani zinarudia Mungu ambaye umenipatia na kipawa hiki. Mabosi hawa ikitokea nafasi inayostahili kwenda kwenye mkutano ama semina ama kusoma ama kusafiri, hao mabosi watakukanyagia. Mara moja sijai sema hapa kwamba nilipata bahati ya kupata barua kuelekea Netherlands kwenda kusoma. Nikachukua hadi na loan kwa sababu ya usafiri na mahitaji yangu binafsi. Lakini wakati ule ambapo mimi napanga, yule ambaye alikuwa supervisor wangu akanitoa kwenye chumba cha habari na akanisukuma kwenye production na akatengeneza kipindi cha saa 6 hadi saa 10 asubuhi na 1 asubuhi ili niweze kukifanya. Alipoulizwa na wale ambao ni wakubwa wake nani anakifanya, akasema Cantona ndiye anaenda kufanya hicho kipindi. Sasa mimi kipindi kimeandaliwa kipya, safari siwezi nikaenda, na ikabidi nitii, kwa sababu sasa utakataa kutii, unatii. Na hiyo ndio ikanipatia na mawazo ya kuweza kuelewa kwamba kuna mabosi ambao ukiwa unataka kuelekea kusoma semina, labda kuongeza masomo ya nyanjani na kadhalika, mkutano wa nje, watakufinya ndani kwa ndani. Na wakati wote unapata wanahisi kwamba kwenda kwako kutafanya uwezo wako uonekane na kutishia nafasi yao.
Atafanya kila mbinu ya kuhakikisha kuwa hauendi kabisa. Ni waoga mno na kupoteza nafasi zao, wanaogopa sana kupoteza nafasi zao. Cha kushangaza, hao mabosi utakutana nao kila siku. Aina sita ya mabosi wakorofi na jinsi unaweza kukabiliana na wao. Hii ni idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, na hilo ndio bao la asubuhi. Haraka.